Ya kuweza kubuni na kuandaa mavazi ambayo itatumika na Simba Sports Club katika msimu huu wa mwaka 2024 na msimu wa mwaka 2025. Ndio.
Ni kitu gani umezingatia katika uzi mpya wa Simba Sports Club msimu huu?
Cha kwanza tulizingatia state ya club situation tulioikuta katika mwezi wa tatu ambao tulipewa hii kazi. Tukataka kuangalia mambo makuu mawili. Kwanza ni richness ya club in terms of history ambayo imeitengeneza katika miaka 5 mpaka miaka 6, na ukiangalia jezi ya home na jezi ya third kit ambayo ni jezi nyekundu na jezi ya blue ni jezi ambazo zinafanana in terms of pattern. Kwa ile pattern tumekuwa inspired na uwanja wa Benjamin William Mkapa. Na kwa nini tulitumia uwanja wa Benjamin William Mkapa? Tulitumia uwanja wa Benjamin William Mkapa kwa sababu klabu ya Simba ndio klabu pekee katika ukanda huu wa East Africa umeweza kupata matokeo chanya na matokeo ya kuvunja rekodi. Sisi wote ni mashuhuda kwamba bingwa wa Kiafrika National Ahli wote wamepoteza wakicheza na Simba katika uwanja wa Mkapa. Mabingwa watetezi kama Wydad Casablanca wote wamepoteza wakicheza na Simba katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kwa hiyo tulitaka kwanza kurestore ile image ya Simba na ndio maana tukadraw ile pattern ambayo imekuwa inspired na aerial view ambayo inaonekana kutokana na uwanja wa Benjamin William Mkapa. Inapokuja katika jezi ya away, jezi nyeupe, ile jezi tumeidedicate kwa fans kwa sababu mwaka jana katika michuano ya African Super League mashabiki wa Simba walipata tuzo ambayo ilienda kwa announce kama ndo mashabiki bora wa michuano. Kwa hiyo tulitaka tutengeneze pattern ambayo ukiangalia ile jezi nyeupe ni pattern ambayo iko katika mfumo wa sound waves. Sound waves ni kama representation ya zile sauti, zile aina za ushangiliaji, zile uniqueness za mashabiki wa Simba ambazo zinapatikana wanapocheza uwanja wa Benjamin Mkapa Stadium. Kwa hiyo ndio design inspirations ambazo ziko behind ya hizi jezi ambazo mtaziona msimu huu.
Ni muda gani imechukua kufanya ubunifu huu?
Ubunifu imeenda back and forth, lakini ni muda wa mwezi mmoja mpaka kuja kukubaliana, kwa sababu tunajua kuna ile thorough research, unapeleka concept then wanakuambia badilisha hichi, badilisha hichi, then mnarudi mnafanya tena thorough research, then mnakuja tena mnafanya sample production. Kwa hiyo ni takriban muda wa mwezi mmoja. Ndio.
Katika design ya jezi misimu kadhaa nyuma, ni kama perception za watu zilikuwa zinaonyesha Simba anakuwa beaten kwenye hususan kwenye eneo la jezi na upinzani wake Young Africans. Msimu huu umekuwa wa kwanza kutambulisha jezi before Young Africans. Saikolojia yenu inaamini kwamba hata Young Africans akitoa jezi zake hawezi kudestroy au kuharibu labda reputation ikaonekana jezi ya Young Africans ni bora zaidi kuliko hizi ambazo nyinyi mmezidesign?
Katika ubora ni perception ya consumer. Mtu anayenunua ndo anajua ubora ukoje. Sisi tuliozingatia ni kwamba iwe ni jezi ya mpira. Jezi ya mpira lakini at the same time iwe ni lifestyle. Kwamba sio tu katika wakati wa mechi, lakini shabiki pia anaweza akashindia akafanya mitoko yake mbalimbali. Kwa hiyo katika ubora nafikiri ni perception ya consumer. Sisi tunajiamini kama Afiki Designs na ndio maana mwaka huu tulikuwa contracted kwamba tufanye hii kazi na tumeifanya kwa ubora, na tunaamini kwamba kadri miaka inavyozidi kwenda tutazidi kuzidisha ubora kwa sababu sisi tunajifunza kila siku. Kwa hiyo tunaamini kwamba tutakuwa na hii club katika msimu huu, msimu ujao, hata misimu mingine, hata kijezi ya kimataifa pia.
Katika jezi tatu, home, away na third kit. Jezi ipi ambazo ziliwapa kazi ngumu sana kubuni mpaka kukubaliana kwamba yes, hii twende na design hii?
Jezi ya away. Unajua jezi nyeupe haitakiwi na mambo mengi eh. Kwa hiyo tulijaribu kwamba tutatengenezaje jezi ambayo concept itaonekana lakini haitachosha katika macho ya watazamaji. Kwa hiyo naamini nyinyi mtakuwa ni mashuhuda kama mtakwenda kuinunua hiyo jezi na kuivaa.
Tayari mmeshaingiza sokoni na tunategemea kuanzia jioni tutapata feedback.
Ndiyo.
Labda nyinyi namna gani ambavyo mnajiandaa kupokea feedback zile ambazo zitaanza kutoka kwa consumers wenu kuanzia jioni ya leo?
Tuko positive about it kwa sababu tunajua historia ya Simba inapokuja kwenye mambo ya jezi katika miaka yote iliyopita. Nafikiri kwa mara ya kwanza watapata bidhaa ambayo ina concept behind. Kwa mara ya kwanza wamepata watu professionals ambao tunajua kazi tunayoifanya. Kwa hiyo tunaamini kwamba kama kutakuwa kuna criticism basi tutaiangalia kama inatufundisha. Kama haitatufundisha basi tutakubali kama ndo soko lilivyo. So kila mtu atapenda bidhaa.
Kwa kumaliza labda, ilikuwa ni rahisi au ngumu kiasi gani kuweza kuaccept au kutumia muda kuchakata mpaka kukubaliana kwenda kufanya kazi na Simba kwa design, ile hali mkifahamu kwamba Simba muda mrefu sana walikuwa wamekuwa wakipewa challenge kwenye soko la jezi?
Haikuwa ngumu kama unavyosema sasa, yaani kwamba katika miaka minne mitatu nyuma iliyopita Simba walikuwa kwenye mpango wa jezi walikuwa hawajazingatia sana kwenye kutengeneza kitu ambacho ni bora na quality ya hali ya juu. Kwa hiyo haikuwa ngumu sana kukubali project walioileta mezani, na kwa sababu walituthamini na wakaamini vijana wa Kitanzania na wakatupa uhuru wa kuonyesha ubora wetu, basi tukaamua kwamba tutaingia nao makubaliano na tutafanya kazi nao.
Shukrani.
Ndio.